Asante sana mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba. Sasa ni wasaha wa kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho tumekuandalia katika upande wa mahojiano. Moja kwa moja niseme sisi pamoja na wewe tunaungana katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa ben sawia. Mezani katika mahojiano tunaye Miss Melody Mzava, mwandishi wa jarida la Start Now ambao linakwenda kuangalia vijana wa Kitanzania ambao wanafanya makubwa kwa ajili ya taifa lao. Mara nyingi tunasema vijana ni taifa la leo, lakini vijana ni taifa la leo na la kesho. Nini ambacho kimemsukuma Melody katika kuhakikisha Watanzania wanaofanya mambo makubwa na wengi hawafahamu wanakwenda kufahamika katika jarida hili? Karibu sana Melody. Habari ya majukumu?
Asante sana. Safi.
Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri kabisa.
Kabisa kabisa. Karibu TBC2.
Nimefurahi sana kuwa hapa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Watanzania wanahitaji kulifahamu jarida la Start Now. Kwanza limebeba nini na nini?
Okay, sawa.
Ndio unaweza ukaonyesha hivi tulione?
Kama ulivyonitambulisha mwanzo, mimi naitwa Melody Rogers Mzava, ni mwanafunzi wa udaktari Kairuki, lakini pia nimeandika jarida hili. Jarida hili lilikuwa linalenga kuonesha harakati mbalimbali za vijana ambao wako kwenye fields mbalimbali, ambao wanafanya mambo yao kwa ukubwa lakini pia kwa udogo, lakini ambao wamekataa kusubiri hadi wa graduate ndo waanze safari yao, wameamua kuanza mapema. Ndio.
Katika harakati za kuona kile ambacho vijana wengine ambao wameshindwa kuona, ni fursa ambayo ina roho ya uthubutu ndani yako.
Ni kweli, ya.
Mwanafunzi wa chuo ambaye anatutazama sasa hivi na yule ambaye anategemea kuingia chuoni katika msimu huu ambao unaelekea kuanza, ni kitu gani ambacho mwanafunzi anapaswa kuona, fursa zipi ambazo anapaswa kuziona kabla hajamaliza degree na anapotaka kumaliza degree yake?
Okay, kwanza kabisa fursa ambazo anatakiwa kuziona ni yeye mwenyewe akilini mwake anajiona wapi miaka 5 au miaka baada ya chuo.
Yes, mitatu ndio.
Yes, baada ya chuo. Lakini pia fursa zipo nyingi. Sasa anavyojiona miaka 5 baada ya chuo ndo fursa ambazo ataanza kuzifukuzia mapema kabla ya kugraduate. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali. Kuna clubs nyingi vyuoni, aidha kama ni mwanafunzi wa udaktari, mwanafunzi wa sheria, kuna moot courts, kuna debates, kuna vitu vingi vyuoni, lakini pia kuna nafasi za kazi zinatolewaga na nafasi mbalimbali, lakini pia hata wewe mwenyewe unavyojenga mwonekano wako au namna unavyojijenga wewe mitandaoni, inaweza ikawa ni fursa mbalimbali ambazo unaweza ukazipata kwa kubuild visibility.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Unapotengeneza muonekano na watu kukutana nao. Tulitazame jarida la Start Now. Lilikuwa na urahisi kiasi gani kuwaona wale watu ambao jamii haiwatambui na wewe umekuja kuwaonyesha? Nini ambacho sasa unatamani kuwaonyesha jamii? Kuna watu wanafanya vitu vizuri lakini hatuwatambui. Hii dhana kwako inagonga vipi ili watu watambue thamani ya watu ambao hawajulikani?
Okay. Kwanza kabisa vijana wenye uthubutu ina maana kwamba wametoka kwenye comfort zone tunaita hadi wamefanya uthubutu huu.
Ndio.
Kwa hiyo jamii kwanza iwapokee vijana hawa, kwa maana sio rahisi. Mwingine anakaa tu aidha kama ni chuoni hatumii muda wake vizuri, lakini pia wawape ushirikiano huo kwamba wameshaonyesha kwamba tuna uwezo fulani, vijana wanaweza kuthrive vizuri zaidi wakiwa wanapata support kwa watu ambao tayari wameenda mbele yao.
Ndio.
Ndio.
Okay, wakati tunasubiri support kutoka kwa watu, Start Now inaonyesha mtu lazima uende beyond, nje ya kile ambacho umejifunza na zaidi ya kile ambacho wengine wanakuonyesha.
Yes. Ni kweli. Ndio.
Ilikuwa ni ugumu kiasi gani kwako Melody kutuletea kitu kama hiki? Maana wengine wanakaa tu na vitu vyao ndani.
Okay.
Kuna watu ambao wanathubutu na kuna wale ambao wanafikiria bila kuthubutu. Wewe kulikuwa na ugumu kiasi gani kutuletea Start Now?
Kwanza kabisa kama nilivyojitambulisha, mimi ni mwanafunzi wa udaktari.
Ndio.
Sina uzoefu, sijafundishwa kuandika, sijafundishwa mambo yote haya. Kwa hiyo kuanza yenyewe tu kuandika hata hii ilikuwa na ugumu wake kwa namna fulani. Lakini pia ugumu pia ulikuwepo kwenye kupata vijana hawa, kuweka stories mbalimbali kwenye jarida hili.
Katika yale ambayo wameyafanya.
Yes, katika yale walioyafanya, lakini nilipata ushirikiano mkubwa sana kwa maana ni vijana wenye exposure, wanaelewa, lakini pia niliwaelezea ambavyo historia zao zitasaidia vijana wengine na wenyewe waweze kuthubutu kama wao walivyofanya. Yes. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo, lakini ilikuwa na fursa kubwa zaidi hata ya ugumu huo. Yes.
Tunaweza ukatuambia ni wakina nani wachache ambao wapo katika jarida hili ambalo huenda wanatutazama sasa hivi pia watajivunia kusikia Melody umewataja ndani ya Jaba leo.
Yes. Sawa sawa. Kwanza kabisa jarida hili sijafanya na wanafunzi wa afya tu.
Ndio.
Niliweka wanafunzi ambao wako kwenye fields mbalimbali.
Kada mbalimbali.
Yes, kuna Wanafunzi ambao wapo kwenye afya, sheria, uongozi, diplomacy tunaita diplomasia.
Ndio.
Kuna ambao pia walithubutu kwenye kanda, I mean, kwenye mambo ya spirituality tunaita mambo ya kiroho, ndio alikuwa anaongoza ibada vyuoni, lakini sasa hivi ametoka anaimba Tanzania nzima.
Kiroho. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwenye afya tuna Vivian Joseph.
Ndio.
Yes, kuna Alois Urasa, Dr. Sabra Hussein. Kwenye sheria kuna Advocate Rayson, kuna mwanafunzi pia wa UDSM ambaye sasa hivi ni rais wa UDLS Warren Mzava pia, lakini pia kuna wanafunzi wengi ambao wamejaribu na wamefanya katika ukubwa wao, ndio.
Ndio, sasa kuna kujaribu na kufanya katika ukubwa ule.
Yes.
Mimi natazama sasa mpaka sasa unatamani kuona mabadiliko kiasi gani kwa vijana ambao wako chuo? Hii ni volume ya kwanza. Ni volume ya kwanza na makubwa yameonekana.
Yes, hii ni volume ya kwanza kabisa. Ndio.
Kwa yule kijana ambaye yuko chuo sasa hivi, unatamani mabadiliko gani uyaone kwake ili awe na sifa ya kuingia katika volume ya pili?
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo kwanza kabisa wengi ambao wamehusishwa kwenye jarida hili ni wametoka kugraduate aidha miaka 2 au 3 au zaidi, ili kusudi tupate ile picha kwamba matokeo ya kufanya yale alikuwa akiwa chuoni yalimpa matokeo gani. Lakini pia tuna wanafunzi ambao bado wako chuoni wakafanya. Kwa hiyo kwanza kabisa ni kijana mwenye uthubutu anaweza akawa kwenye jarida hili, kwa maana hatutaki tu kuwaletea historia za watu ambao tayari wameshafanya, tunataka pia ambao wale pia ambao wako kwenye mchakato. Kwa hiyo kwanza kabisa mwenye uthubutu ambaye ana kitu ambacho tayari anakifanya, lakini pia kijana ambaye yuko willing au yuko tayari kushare story yake na vijana wengine. Ndio, yes.
Kwa kuna wale ambao hawakuwa tayari.
Wengine kila yes, kuna wengine hawako tayari, lakini pia kuna mwingine anaona labda historia yake bado haijakaa vizuri kuinspire wengine, lakini wenye uthubutu, yoyote mwenye uthubutu, lakini pia ambaye anataka kusaidia jamii ambayo inamzunguka kwa kushare kile alichokifanya.
Ndio.
Yes.
Okay, Melody Mzava. Start One ni imekuja kwa ajili ya wanafunzi ambao wamemaliza na ambao Wapo vyuoni na ambao taifa linawategemea sasa kufanya jambo fulani mbele.
Bado wako vyuoni. Yes. Yes.
Unafikiri kwa mwanafunzi wa chuo Melody, nini changamoto ambayo inamkumba hasa anashindwa kufikia lile goal ama ile ndoto yake ambayo anatamani kuifikia? Una uzoefu mwaka wa 5 sasa hivi upo chuoni.
Ndio, ndio. Ndio.
Unafikiri wapi ambapo tunakwama wanafunzi wa vyuoni?
Kwanza kabisa wanafunzi wa vyuoni nadhani mtu anadhani kwamba lazima awe na kitu kikubwa ili aonekane, ili either afanye kitu.
Ndio.
Lakini kwanza kabisa awe na mentorship, kwamba anaweza akaanza pale alipo na chochote alichonacho, ndio maana imeitwa Start Now. Lakini pia kingine kinachotuwekea ugumu kidogo ni kwamba darasani hatufundishwi pia zile akili ambazo zinatumika kwenye real life world, tunaita labda ambazo tutazitumia duniani kama skills mbalimbali, namna ya kunetwork, namna ya kuconnect.
Ndio.
Lakini mwanafunzi ambaye yuko tayari kujifunza vitu hivyo inakuwa ni rahisi zaidi kutoka kwenye huo ukawaida wa wanafunzi wengi.
Ndio.
Ingawa sasa hivi watu wanachangamka kweli, vijana wako vizuri, wanafanya makubwa, ndio. Yes.
Kabisa, kwa yule yoyote ambaye anahitaji kukusaidia ili jarida liweze kufika mbali, wanakupataje Melody?
Okay, kwanza kabisa atanipata kwenye my personal Instagram page, Miss Melody Mzava, lakini pia Start Now Magazine tupo Instagram na LinkedIn. Soft copy ya hili jarida ni bure ili kusudi ifikie wanafunzi wengi wa vyuoni, lakini akitaka jarida hili anaweza akatutumia DM kwenye startnow.tz Instagram, anaweza akapata jarida hili ili kusudi wasaidie kufikia vijana wengi zaidi. Yes.
Ndio, mtazamaji wa TBC2 Habari, tumejifunza vingi na kuangalia kwa namna gani Melody Mzava amethubutu kutuletea Start One. Na wewe Start Now, na wewe utathubutu kufanya kitu gani katika jamii yako beyond, ama tazama zaidi pale ambapo wewe ulipo na uweze kulitumikia taifa lako. Tulikuwa na Melody Mzava, mimi ni Paul Lamara.